Sehemu ya 13 ya simulizi Shanga za Birthday. Katika sehemu ya 12 tulishia kule maeneo ya Kateshi ambapo binti alirudi pale kwenye kichaka akajilaza. Tena siku hiyo alikuwa na mafurushi mengi sana ya uchafu, aliyaweka pembeni na kujilaza maana alikuwa amechoka sana. Huko nako Facebook kwenye grupu liitwalo Yesi Wangu Tanzania, pia Mariana aliposti kwamba amepotelewa na mtu huyo. Mariana aliweka picha kabisa ya Nasma na namba ya mawasiliano kama atapatikana popote katika dunia hii. Lakini kule Ugweno mazishi yalifanyika kesho yake, mzee alizikwa vyema na maisha yakaendelea. Lakini nini kiliendelea? Basi majibu tunayo ndani ya sehemu ya 13. Kumbuka mtunzi ni Agen Berries, msimuliaji wako ni mi Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Tucheki WhatsApp kupitia nambari 0677 062 012. Kumbuka kwamba mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi nyingine ijayo, na hapa tunaelekea mwishoni kabisa kwa sababu simulizi hii tutaimaliza katika sehemu ya 15. Tuende pamoja na kumbuka tu kwamba simulizi zote mpya zinaanzia SmixApp. Hivyo kuendelea kupata simulizi ambazo ni za moto kabisa, hakikisha kwamba una SMX ndani ya simu yako. Tembelea huko wakati wote ili uweze kuburudika na simulizi bomba kweli kweli pamoja na nyingine nyingi mpya. Tuende pamoja. Hii ni sehemu ya 13, Shanga za Birthday. Baada ya mazishi katika hospitali ya wilaya ya Mwanga iliyoko maeneo ya Usangi, binti Anita alikuwa amesimama nje ya geti anaongea na mumewe kwenye simu. Richie, aliita binti. Naambia makijacho mke wangu kipenzi, alisema Richard. Wow, napenda ukiniita hivyo love. Jamani, jina tamu kweli kweli yani. Haswa. Naomba uniambie kwanza, we group yako damu ni ngapi? Aliuliza. Oh, ni group AB. Asante mume wangu. Ngoja basi nimwambie daktari. Okay, ngoja basi nimwambie daktari nipatie dawa. Okay. Alikata simu na kwenda kumwona daktari. Daktari alikuwa anahitaji grupu la damu la baba mwenye mtoto aliyeko tumboni ili aweze kumpatia Anita kwa ajili ya kuepusha maumivu makali. Vidonge hivyo vilitakiwa viendane na grupu la damu. Wanasayansi wakimaanisha vipo vya magrupu tofauti tofauti, grupu A, B, AB na grupu O. Baada ya Anita kupatiwa dawa, alichukua nafasi hiyo kaondoka kuelekea kwenye ndoo ya maji. Alimeza vidonge vile na kutoka hospitalini pale. Yeye alikuwa anamsubiri barabarani. Walitembea hadi stendi wakachukua gari ya Mwanga mjini. Walipofika Mwanga haraka haraka walipanda gari ya kuelekea Same. Ilikuwa ni Costa iliyokuwa inatokea Arusha. Unajisikiaje saizi? Ray aliuliza. Niko poa kabisa, dawa zimesaidia. Okay, unapajua tunapoelekea? Yes, ni kwa mzee mmoja hivi. Alinisaidia kipindi cha nyuma kidogo, anaitwa mzee Mgonja. Okay. Waliendelea na safari yao mpaka wakafika Same. Sasa kwa kuwa binti alielewa kila kitu, alimsaidia Ray mpaka wafika kwa mzee Mgonja katika kijiji cha Vude. Hodi, waliita vijana wale. Karibu, ilitoka sauti ya binti ndani ya nyumba ile, na ndipo wakasogea na binti yao akatoka nje. Shikamoni. Marhaba, waliitika na Anita alijifuta jasho na kumtazama yule binti. Samani msichana, hapa ni kwa mzee Rahimu Mgonja? Bila shaka ndipo. Okay, sure, naweza kumpata? Aliuliza sister huyo Anita. Katika binti kaliguna na kushangaa mno na wote walishtuka kweli kweli. Vipi, mbona umeguna? Ni mwaka sasa tangu mzee wetu alipofariki. We, acha basi. Anita hakuamini. Ndio, amefariki. Moyo ulimdunda. Anita kamwe hakuamini kile alichokuwa nakisikia kutoka kwa binti mdogo. Samani, naitwa Sabrina, najua wote mtakuwa mnahitaji huduma kutoka kwa marehemu baba yangu. Ndio, tunahitaji huduma, sijui unatusaidiaje? Sabrina alifungua mlango na kusogea nje. Nifuateni, aliamuru kwa kujiamini. Ray na Anita walimtazama kwa mshangao huku akianza kumfuata. Anatupeleka wapi huyo? Baba mdogo ndo mlisi wa mikoba ya babu na ana uwezo mkubwa sana wa kuwasaidia, alisema binti huyo aliyekuwa anaitwa Sabrina. Walitembea kwa muda mrefu na Ray hakuzoea masuala ya kushirikina kabisa, lakini alikuwa ameshashawishiwa. Mungu nisaidie, aliwaza Ray. Hata hivyo, baada ya dakika chache walifika kwa baba mdogo wake na Sabrina na walimsalimia kisha wakaketi. Yule hakuishi kama mganga wa jadi. Palikuwa na sofa safi sebleni. Milele yeye alijiita mshauri na sio mtaalamu. Alijiita Zefania Mgonja.
Masuala ya dini kati yake na baba yake ilikuwa ni siri ya kifamilia. Niko hapa na wasikiliza wapendwa. Asante baba, sijui ni kuite kaka au la, maana unaonekana mdogo tu, alisema Anita kwa kitabasamu. Vyovyote vile ni wewe tu, sina shaka. Ni vyema ukaniita tu mshauri. Asante sana. Samahani, mimi naitwa Anita Mvungi. Nimetokea huko Mwanga, nimekuja kwako na tatizo mkuu ambayo nahitaji kwamba unisaidie. Ndiyo. Huyu bwana hapa ni mdogo wangu, mtoto mamangu mdogo, na ambaye alifanikiwa kumwoa binti mmoja hivi ambaye aliamua kuishi naye. Binti huyo alikuwa ni mfanyakazi katika familia yao, hivyo basi mama yake hakuwa akimpenda kabisa. Hata hivyo, baada ya muda binti alianza kupatwa na kichaa mpaka akaondoka na kurudi kwao huko Singida akiwa na mimba kubwa mno. Sasa amekuwa kitrend sana mtandaoni kwa sababu ya vituko anavyovitenda huko mtaani. Na ni mdogo wangu huyu, natamani kwamba binti amuoe ili waweze kuoana tena. Sasa ninahitaji msaada wako kwa ajili ya kumponya yule binti, maana baada ya kufuatilia kwa kina ni kwamba tumegundua kwamba mama yetu ndiye aliyeweza kumfanyia vile kupitia mizimu ya Ziwa Jekundu huko Ndiva Ngundu, alisema binti. Mara mshauri akashtuka mno kwa uoga. Ndiva Ngundu? Aliuliza. Ndiyo mshauri. Oops. Alivuta pumzi ndefu na kuinuka kisha akasogea mbele. Naomba dakika moja kisha nitarudi hapa, alisema. Anita alitikisa kichwa, mshauri akaingia ndani katika chumba maalum na kuanza kunena mizimu yake kama dakika 5 hivi, na ndipo aliporudi na kuketi akawatazama machoni. Huko Ndiva Ngundu mama alienda ili kumfanya binti kwa kichaa kwa sababu gani? Aliuliza. Nilivyoeleza naye mwenyewe amesema kwamba ilikuwa ni kuwatenganisha tu na sio kumfanya kichaa. Naam, mizimu miekundu ya milimani ipo hivi. Ili kutoa tatizo hili lazima wale wawili walioachana waweze kuitoa sadaka aliyoahidi mtu huyo kabla yeye hajaitoa. Hii itaweza kumponya kabisa. Wote kwa pamoja waliuliza. Hata mmoja anatosha? Alinena huku akizungusha macho chumbani mle. Tatizo lipo hapa. Je, unafahamu sadaka aliyoahidi? Na hata kama unafahamu, je, hajaitoa bado? Aliuliza. Nafahamu, aliahidi ng'ombe dume watatu na pia hajatoa bado. Basi kama ndio hivyo, wale wawili walioachana lazima mmoja au wote watoe pesa zao kwa uchungu na watoe sadaka hiyo mule ziwani kabla mwenyewe hajawahi. Anita kusikia maneno hayo alimgeukia Ray. Umesikia? Aliuliza. Ray hakujibu chochote, alitikisa kichwa kuitikia. Alafu akienda sharti aende peke yake, asiende na mtu yeyote yule. Atapajuaje? Aliuliza Ray kwa mshangao. Nitamueleza mimi kama yuko tayari. Sawa mzee, je, ng'ombe hao wanaweza kuchinjwa wapelekwe nyama? Hapana, lazima wawe hai na wote kuwasukumia mle, aliongea mshauri. Okay, asante, labda tuondoke tukatafakari hilo mshauri, alisema Ray. Ah, ni nyie tu. Anita alimgeukia Ray na kumkonyeza, kisha Ray akainuka na kutoa 100,000, alimpatia mshauri na ndipo walipoaga na kutoka. Taarifa zilifika kituoni Kateshi kuhusu kumkamata binti muda huo kwa ajili ya kumrudisha Singida kwa ajili ya matibabu kamili. Na aliyetakiwa kumkamata binti huyo alikuwa sio mwingine bali ni askari Henry ambaye alikuwa ni kaka yake na Ray. Wakati Ray akikatiza mitaa ya WhatsApp alikumbana na status ya kaka yake Henry. Kaka alikuwa ameposti Nasma kale ka video kake alikokuwa na tamba akiimba wimbo wa Girls on Fire kwa melody tu, lakini sauti yake ilikuwa imekauka, ajui hata anachokiimba. Maelezo kwenye ile picha aliandika, "E Mungu saidia huyu binti, nimekutana naye live, anateseka sana." Ray baada ya kuiona alishtuka huku akijiuliza kwamba ni kwa nini kaka yake ameandika kitu kama hicho. Hata hivyo alichukua jukumu la kumpigia. Bro, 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 alisema mtaalamu. Nini? Aisee, huyo dem amekumbwa na nini hapo? Aliuliza kama vile ajui. Mbona umemposti? Ah, Ray, umesha miss hiyo dem kudadeki. Amepatwa na kichaa, yani anazurula kitaa cha Kateshi chote. Sasa hivi ana mimba kubwa sana. Nimeagizwa kumkamata na kumpeleka kwao. Please kaka, please. Mkamate, lakini hakikisha kwamba unamweka hapo hapo kwako. Soon nakuja kumchukua mke wangu, tafadhali sana. Kwangu? Kichaa? Bro, nikwambie kitu. But usimwambie mtu yoyote yule, sawa? Nini sasa? Haki ya Mungu hiyo mimba ni ya kwangu. Haki ya Mungu hiyo mimba ni ya kwangu. Na nataka watoto wazaliwe. Bado ni siku chache tu bro, alisema jamaa. Acha masiara basi chare. Haki bro. Nakuja kimya kimya kuwachukua na nataka akae Milembe hadi ajifungue. Poa, ngoja usiku wa leo nitafanya mpango. Najua anapolala. Okay, usisahau basi na usimwambie mtu yeyote. Henry alimalizia sentence. Mia.
Kidogo Ray furaha yake ilirejea. Alienda nyumbani na raundi alikuwa kwa wazazi wake huko Kisangara. Walisubiri siku inayofuata wanue matanga ili aondoke. Usiku akiwa kitandani, Ray alipata mawazo mengi sana. Alifikiria afanye nini kuhusiana na tukio hilo lililokuwa likimkabili kwa kiasi kikubwa sana. Alisimama ndo chanzo cha mtoto wa watu kuteseka. Kilichomuumiza Ray zaidi ni kuhusiana na mimba aliyokuwa nayo binti. Mama, wewe ni mpotezaji wa kizazi changu chote kabisa yani, aliwaza. Kwa nini unataka wajukuu zako? Kwa nini unataka wajukuu zako wa pekee wapotee? Kuna nini lakini sifa wewe? Alizidi kutafakari na ndipo aliposhuka kitandani. Ray aliinuka na kuwasha taa alafu akavaa bukta, maana siku ile alivaa boksa tu wakati analala. Ray alifungua mlango taratibu akaenda bafuni na kuoga. Alioga muda mrefu huku akitafakari. Sasa nikienda tu kutoa ile ng'ombe hivi, mama anaweza awe kichaa? Mama ni mama tu. Nasma ana thamani ya mama. Hana thamani ya mamangu, lakini nitafanyaje kuhusu watoto wangu? Alitafakari. Sijui bro atakuwa ameshamkamata yule binti. Hata sifahamu kwa kweli yani. Aliwaza kwa kina sana. Ray alioga kwa muda wa saa zima kisha akatoka zake taratibu. Alipofika verandani alimkuta mama akiwa amesimama pale anamtazama. Kwa hiyo umeamua tumalizie maji, si ndio? Bili ije kuwa kubwa, si ndio? Utalipa na kuambia. Mama alimfokea. Hivyo mama, ulalagi au? We ni mchawi au? Mbona kila tukio la usiku unakuwaga macho wewe? Leo mimi wakuniita mimi mchawi mimi eh? Aliuliza kwa hasira. Hapana mama, umezidi. Halafu nina hasira sana na wewe. Sema basi tuwe ni mama yangu. Kwendra shenzi mkubwa wewe. Raymond, usinisumbue mbwa wa juzi wewe. Alifoka mwana huyo, sijui kwa nini alikuwa na matusi kiasi kile. Ray alitabasamu na kumtazama, mara sauti ikasikika ndani ya chumba cha baba. Mama Iria, njoo ulale huku. Kazi kuzana tuna watoto. Ndio maana wengine wanaukimbia wewe. Niache nimuoneshe dau mwanangu nikosea nizamu. Ananiita mimi mwanga. Nimekuroga wewe. Umeniroga sana. Na sasa hivi ningekuwa naishi na mke wangu vizuri sana. Ila wewe ndo chanzo cha mimi kuteseka hivi. Umemfanya kichaa mtoto wa watu asiyekuwa na kosa. Unafikiri taarifa sina eh? Ray alimfokea mama yake. Anita ndoka kuambia uombea, si ndio? Sawa, nimemfanya, lakini kamwe hakuna mtu akaweza kutengua. Nyie wote ni wapumbavu, wewe na Anita. Na kama angekuwa hapa, kile nilichomfanyia mwaka 2005 ni kidogo. Leo ningemng'oa kizazi na macho. Alifoka mama kwa hasira kwelikweli. Ilibidi mzee atoke nje na kuja kumtoa akampeleka chumbani. Hivi mke wangu una nini lakini? Usinitibue, nitayatoa hadharani na kwambia, alisema mama. Ndipo mzee akawa mpole akajilaza kitandani. Lala sasa, usinilete mtoto kisirani hapa. Nalala, ila huyu Anita atanitambua, alifoka mama. Na upande wa Ray naye alikuwa na hasira za kutosha. Alichukua begi na kupanga kila kilicho chake, halafu akatoka na kutembea bila kujulikana alikuwa anaelekea wapi. Umeona bana. Vivyo hivyo maeneo ya Kateshi usiku saa 7 ndipo Henry alipoamka na kutoka nje kimya kimya bila rafiki yake kushtuka. Henry alitembea mpaka mitaa aliyojua Nasma anajilazaga kila siku. Akatembea kwa kunyata, kichwani alikuwa anawaza akamkamate peke yake ili mtu yeyote asijue. Alisogea mpaka kichakani pale na ndipo akapiga tochi kutazama hivi, alikutana na matakataka tu, binti hayupo. Henry alishtuka mno, maana hakuamini kama binti hayuko mahala pale. Kumbe usiku huo huo mtoto wa kike alikuwa amesikia tumbo likimsumbua mno, akawa anatembea tembea kama kichaa, na kweli alikuwa ni kichaa. Maumivu yalipozidi aliingia katika nyumba moja ambayo ilikuwa haijakamilika. Alijilaza chini kwa kijaribu kushika tumbo lake. Moyo ulimwenda kasi, alikuwa anaumia mno mtoto wa kike. Japo ni kichaa, pale anataka kujifungua. Alichokifanya, alijikakamua na kukusanya majani mengi na kunyanyua nguo yake juu, alafu akaanza kusukuma huku akipiga kelele. Aligundua kwamba hajavua nguo ya ndani, akakomaa kibishi na kuitoa. Ilikuwa ni chafu, lakini aliitia mdomoni eti kuzuia kelele. Kichaa bwana. Alisukuma akasukuma na ndipo alipofanikiwa kumtoa mtoto mmoja. Nasma alibaki na maumivu makali, alihisi kufa ganzi, hakuwa na msaada karibu. Bado tumboni kulikuwa na kitu kingine kinamsumbua. Alipambana mtoto wa watu na kwa bahati nzuri alifanikiwa kujifungua mtoto wa pili akiwa mzima kabisa. Nasma kwa maumivu alijilaza chini. Muda huo wa usiku Andy alikuwa akikatiza mtaani ili amtafute binti. Kweli alikuwa peke yake na hakutaka msaada wa mtu yeyote, Na ndipo aliposikia kelele kwa mbali. Vilikuwa ni vilio vya watoto wachanga ambao wamezaliwa na Nasma. Nasma yeye alilala pale pale kama mtu aliyepoteza fahamu hivi. Hakujali hata kelele za watoto, ubongo ulikufa ganzi kabisa. Henry alijiuliza ni mtoto gani anayetoa sauti katika jengo kama lile usiku ule. Alihisi kitu akasema aingie kwa kunyata. Henry alipotembea mpaka katika ile nyumba aligundua chumba walipo wale watu, akawasha tochi na kumulika. Nasma kuona mwanga kama ule alishtuka vibaya mno. Aliinua uso wake kutazama pale. Watoto wangu, aliongea kwa sauti hafifu, alafu akapoteza fahamu tena na tena. Kumbe ni wewe. Henry alifurahi akitabasamu, alafu alimsogelea na kutazama vitoto vile. Vilikuwa ni vyeupe, vilikuwa vimejaa mauteute na vitu vingine kutoka tumboni huko. Alitazama akashtuka na kuwaza, sasa itakuwaje hapa? Alijisemea, lakini binti bado alikuwa amepoteza fahamu. Umeona bana. Kwa kuwa Henry hakuwa na ujuzi wowote wa uzalishaji, aliondoka pale haraka haraka na kwenda zahanati, akamkuta nesi mmoja ambaye alimpenda sana. Afande, alisema nesi huyo akitabasamu kwa furaha sana. Niambie Angela. I miss you sana Henry. Unakuja kwa bahati sana yani. I'm sorry, niko na tatizo. Kuna binti kajifungulia barabarani. Watoto mapacha, sasa amepoteza fahamu, nataka msaada kidaktari. Tafadhali sana. Tafadhali sana, amepoteza damu nyingi. We, Angela alichomoka pale akakimbia akaenda kwa daktari mkuu na kumweleza, halafu akatoka na vifaa kama gloves, bandage, razor, pia alikuwa na ufunguo wa gari ya dokta. Unaweza kuendesha gari? Angela alimuuliza Henry. Of course yeah, alisema mkali Henry. Alimkabidhi ule ufunguo haraka haraka akapanda kwenye gari na kumwahi binti kule mjengoni. Walipofika tu hivi walikuta bado kalala chari, damu nyingi, watoto wanahangaika kutafuta nyonyo, lakini ndo hivyo tena. Angela alimtoa zile nyuzinyuzi kisha akawasafisha watoto na kuwafunga vizuri. Vipi, wa kike au wa kiume? Aliuliza Henry, lakini Angela hakujibu, aliendelea kutazama. Angela alimpiga kibao yule mwanamke kwa nguvu, alafu akaweka watoto kifuani wanyonye, wao wakaendelea kushuhudia ule mchezo. Mchanganyiko, moja dume moja jike, alijibu nesi, kisha akainama na kubeba watoto alafu akatoka nje ili mtaalamu yeye ajiongeze. Henry alijiongeza akambeba mama na kutoka naye nje ya chumba kile mpaka walipofika kwenye gari. Waliwaweka nyuma watoto na nyonyo, kando aliketi Angela na mbele Henry akiendesha au mpaka hospitalini kwa ajili ya huduma zaidi. Dokta, naomba usimwambie mtu yoyote kwamba huyu binti yuko hapa. Mimi naondoka, alisema Henry na kutoa pesa kidogo mfukoni akampatia daktari mkuu. Henry alimsogelea Angela aliyekuwa anaelewa kabisa kwamba binti anampenda, hivyo akamsogelea kwa ukaribu binti huyo. Angel, alimuita. Angela alitabasamu kwa furaha sana. Henry alimwekea mkono kwenye bega halafu akamnongoneza. Mchana najua kwamba utakuwa free. Please tukutane huko kwangu. Kuna nini? Binti aliuliza kwa mshtuko. Kuna issue nataka nikueleze au unasemaje? Usijali, nitakushika kwenye saba hivi tuongee. Poa. Henry alitoka spidi ya mwanga huyo akarudi magetoni. Alipofika tu hivi alimpigia Ray, lakini Ray hakuwa anapatikana kabisa. Umeona bana. Saa 5:30 asubuhi. Mama Raymond kama mmoja wa familia mzee Magembe alipaswa wahi sana kule kwenye maombolezo. Hii ni kwa sababu alitakiwa akaandae mazingira ya kuanua matanga muda wa saa 8 baadaye. Hata hivyo mama alikuwa amechelewa sana na alikuwa mwanga bado, hivyo aliona daladala zitamsumbua akaamua kuchukua pikipiki ili amwaishe Ugweno huko msibani. Nipe kofia, yani helmet, alisema mama akiwa kituo cha bodaboda, na ndipo dereva wake alipompatia ile kofia ngumu, kisha mama akapanda pikipiki na kupigwa moto. Unasikia kijana, alisema. Niambie mazaa, nimechelewa sana ninapoenda. Naomba uendeshe kwa kasi sana ili niweze kuwahi tafadhali. Aliamua kumpa kicharungu. Hilo tu mazaa, alisema kwa hisia huku harufu ya bangi ikitokea mdomoni mwake. Safari ya kuelekea Usangi ilianza kutoka Mwanga mpaka Usangi. Kuna mlima fulani hivi, lakini barabara ni ya rami. Kasi ya pikipiki ilivyokuwa inaongezeka kila sekunde, pikipiki ilikuwa inatembea mbaya mbovu. Upepo mkali uliokuwa unawapiga mama, nguo zilikuwa zikipepea.
Kijana alikuwa ameshapewa ruksa ya kwenda spidi kubwa kweli kweli. Walipofika katika mlima walikuta gari inatembea polepole kiasi kwamba waliona kama wasipotembea kwa kasi ya ajabu ili waipiku basi mama angechelewa. Mwendesha bodaboda akaivuta mafuta ya kalia, halafu akafikia ile gari. Sasa ku overtake ilibidi wasogee upande wa kulia, na kwa bangi tu dereva hakuchungulia. Alishangaa tu kwamba amekutana uso kwa uso na Land Cruiser iliyokuwa inatokea juu, ikamvaa uso kwa uso na pikipiki ikarushwa kule bondeni. Mama! Mama Ray alipiga kelele maana alipata maumivu makali, na mbaya zaidi alitua juu ya jiwe akadondokea mgongo, halafu akarushwa kule na kupoteza fahamu pale pale. Dereva wa pikipiki alirukia juu ya kichaka chenye miba ya kutosha, akabaki anapiga yowe kwa maumivu, maana yeye hakupoteza fahamu. Umeona bana? Je, itakuwaje upande wa Bisifa, Mama Elia au Mama Ray ukipenda umwite? Tuliza munkari. Hii ni sehemu ya 13 tunaendelea. Na ilikuwa hivi. Tukirudi upande wa Nasma, alifumbua macho na kutazama kwa wasiwasi bila kujiamini kabisa. Alitazama kushoto kulia, akashangaa mbona kama vile yupo hospitali, na ndipo alipozungusha kichwa na kujiangalia, kweli amelala kitandani wodini. Binti aliinuka na kutazama pembeni, ndipo alipojihisi mwepesi sana. Mkono wake mmoja alikuwa na drip, ikabidi asogee mpaka tumboni na kupapasa. Mama, mimba yangu, aliongea kwa uoga uliokithiri huku akipata wasiwasi kwamba labda mimba imetoka au imeharibika. Ghafla alisikia chafu ya mtoto pembeni yake. Kutazama hivi, vitoto vyeupe viwili vilikuwa vimelazwa pembeni huku vikijisokota sokota na kutoatoa ulimi. Nasma alitabasamu, lakini hakuamini kwanza. Bahati mbaya alikuwa mwenyewe wa dini, hakuna mgonjwa mwingine pale ndani. Na huku ni wapi? Alijiuliza akiwa kama vile akili zimeanza kumrudia mtoto wa kike. Mara alisikia hatua zikija nje ya wodi ile, hivyo alijilaza akijifanya kama vile hajashtuka bado. Alikuwa ni nesi anaingia pale ndani, hivyo aliingia na kumgusa binti mkononi, alafu akatazama ile drip ilikuwa imepungua sana. Kama hajashtuka basi itabidi tuhamishe, aliongea kwa sauti ndogo. Nasma kusikia maneno yale alifungua macho na kumtazama nesi. Nimeshtuka, niache watoto wangu, alisema kwa hisia kali binti huyo, na muuguzi alishtuka bara. Aha, kumbe umeshtuka? Ndiyo, unajisikiaje? Nesi aliketi kando ya binti. Najisikia mwepesi. Mimi niko wapi? Hata sielewi. Mbona mamangu hayupo? Aliuliza huku machozi yakimlengalenga. Uko hospitali, huku ni Kateshi. Kateshi ndo wapi? Aliuliza kwa mshangao, maana alikuwa haelewi ilikuwaje, na pindi anakuja alitoroka kwao. Relax, naona bado hauko sawa, okay? Alisema nesi, maana alikuwa haelewi binti kakumbwa na nini mpaka kawa namna hiyo. Unaweza inuka, unyonyeshe watoto wako eh? Aliuliza. Mimi naweza kila kitu juu ya wanangu, lakini niambie niko wapi hapa? Aliuliza huku akilia. Nesi aliinuka na kumkalisha Nasma kitako, alafu akamwekea watoto. Jinsi watoto walivyochangamkia nyonyo, Nasma alitabasamu mwenyewe. Chini alikuwa akisikia maumivu sio ya nchi hii. Nesi aliondoka na kumwacha peke yao. Wow, toto nyewe ni wazuri, alisema Nasma kwa hisia, kwa kitabasamu na kuwapapasa kichwani utosi ukiwa unacheza cheza. Alifurahi kweli kweli. Nasma aliinua uso kutazama mlangoni, akaona nesi yule anapepea kutoka nje. Hapo ndipo alipopata chansi ya kuwafunua watoto, kisha akatazama jinsia. Ha, kakike, alisema Nasma baada ya kuona mtoto mmoja wa kike, halafu akafunua pili. Hey, jamani akamkaka, alisema binti kwa furaha, halafu akawafunika wakawa wananyonya huku akiwatizama kwa furaha kweli kweli. Kila alipokumbuka Kateshi alishtuka, maana alikuwa hajui Kateshi ni wapi. Hilo jina lilikuwa ni geni kabisa upande wake. Alichungulia dirishani akashangaa nje ni sehemu asiyoijua kabisa. Huku ndo wapi? Mbona mama haji? Aliuliza, maana mara ya mwisho kabisa anakumbuka kwamba alikuwa hospitalini huko Singida, halafu alikuwa hata hajakaribia kujifungua. Hapo ndo alichoka kabisa. Akiwa anazidi kuwaza pale, alisikia sauti mbili zikiongea nje, huku hatua zilikuwa zikisikika nko ko.
kuelekea kule ndani. Hatua hizo zilikuwa ni za jinsia tofauti, kwa maana nyingine ilikuwa ni ya mwanaume na mwanamke walikuwa wakija huku wakiongea. Haiwezekani, alisema mwanaume. Ina maana uamini? Mimi sijaona kama ni kichaa, mbona ni mzima kabisa. Mzima kivipi? Unajua tulimokota huko ndani ndani huko anajifungua mchafu sana, sasa itakuwaje wewe mzima? Aliuliza yule mwanaume. Utajionea mwenyewe. Nasma alisikia sauti zote hizi na hapo ndipo alishindwa kuelewa kinachoendelea. Ghafla aliingia nesi. Mama wawili, alisema yule nesi, na ndipo mtaalamu naye aliingia ndani kumtazama hivi. Binti alikuwa ametulia. Kaka Henry, binti aliita kwa mshtuko kwa sababu alikuwa anamfahamu kabla. We Nasma, hongera sana, alisema huku akimsogelea. Mkononi alishikilia fuko lilokuwa limejaa chakula alichonunua hotelini kwa ajili ya mama mzazi Nasma. Kaka, umejuaje kwamba niko hapa eh? Umekuja lini Singida? Aliuliza kwa mshangao binti huyo. Ilibidi Henry agune na kumgeukia nesi akijua bado akili ya Na haijakaa sawa. Nasma, nini? Aliuliza. Henry alichuma akatoa chombo kwenye mfuko kilichojaa mtori na nyama, akachukua kijiko pia, alafu akaweka kwenye stuli na kumtazama. Inabidi unywe ili uweze kupata maziwa mengi, okay? Aliuliza na kuketi pale kitandani jirani. Kaka, za siku nyingi. Safi, kwa nini uliondoka pale kwa mama? Aliuliza Henry, na binti akatabasamu kwa aibu kisha akamwomba nesi atoe watoto pale kifuani, maana wote walisinzia baada ya kunyonya. Nawaza sana kaka, naogopa na naona aibu. Mimi sielewi chochote kinachoendelea duniani najua. Tafadhali mpigie mama yangu, ninataka kumuona hapa. Sawa, ila sina namba ya mama. Embu nieleze kwanza, hupajui ulipo? Aliuliza. Ndio, sipajui, ni wapi? Ah, Nasma, hapa upo Babati, alisema. Nesi akatoka waache. Babati? Ndio. Kivipi? Aliuliza mwenyewe Nasma. Simu ya Henry iliita, akaitoa mfukoni. Alikuwa anapigiwa na kaka yake James, na kabla hajapokea alimjibu kwanza Nasma. Nimekukota tu kwa mbali ukilandalanda mdogo wangu, na umejifungua kwenye mazingira machafu sana yani. Ka, alisema Henry na kupokea simu ya kaka yake. Nasma alibaki nje ya panda baada ya kusikia maneno yote yale, lakini akajisemea asubiri kwanza mtaalamu amalize kuongea na simu. Unasemaje bro? Aliuliza kwa mshangao huku akiinuka pale alipokuwa ameketi. Amepata ajali? Amevunjika uti wa mgongo? Ehe, aliuliza kwa mshangao na kutoka nje ya wodi akitembea mpaka kule nje ya hospitali ile, na hapo alikuwa amepewa taarifa ya kushangaza kuhusiana na mama yake kupata ajali kali yenye kusikitisha kweli kweli. Wakati huo Ray alikuwa kwenye basi anatokea Same huku akiongea na Danita kwenye simu. Nimepeleka kila kitu sister. Mama akanijibu kashfa sana usiku wa kuamkia leo. Pole, sasa uko wapi sasa hivi? Aliuliza. Niko njiani naelekea Arusha kwa sababu lazima niende Kateshi kwa bro nikamwone Nasma, alisema Ray. Hujui mama yako kwamba kapata ajali mbaya sana na hivi yuko hospitali ya wilaya? Eh? Aliuliza kwa mshangao mtaalamu. Ndiyo, alipanda pikipiki wakati anaelekea Ugweno kwa babu na ndipo alipogongana uso kwa uso na gari. Jesus, Ray alisema kwa mshangao. Sasa je, Ray atafanya nini? Atachagua kwenda kwa Nasma au kwenda kwa mama yake? Na je, mara baada ya kupeleka zile kafara alizotokea kutoa mama yake ndio maana mama yake kapata ajali? Umeona bana, hii ni lugha gongana. Ubaya hulipo kwa ubaya. Hapana bwana, sijui kilichomtokea mama huyu, pengine ni kwa sababu ya zile kafara alizochelewa kulipa na mwana Ray akawahi kulipa. Kilichotokea basi usikose kuungana nami katika sehemu ya 14 tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa simulizi nzuri inayokwenda kwa jina la Shanga za Birthday. Shanga zile ndo zimeleta yote haya, kwa sababu pengine binti alipopewa shanga ndo maana alizidi kumpenda kijana, na mwisho siku yanatokea mambo haya. Una nini cha kusema juu mama yake na Ray? Hebu tuambie kwenye comment una mawazo gani juu ya alichokifanya mama yake na Ray na juu ya kilichoweza kumkuta. Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Agen Berries. Tukutane katika sehemu ya 14 Shanga za Birthday.